Asante sana mtazamaji wa Siasa TV Kenya na karibu kwenye uchambuzi wa masuala ya kisiasa katika nchi ya Kenya. Na leo ningependa kuzungumzia kwenye kanda hii jinsi inaonekana kuwa upinzani na serikali inafanya kazi kwa pamoja. Kwanza mtazamaji, kama ndo mara yako ya kwanza unaangazia ama unaangalia video hii, tafadhali na kuomba kwamba uweze kusubscribe ili tuweze kuzidi kufahamishana yale ambayo yanajiri katika ulingo huu wa kisiasa. Siku ya jana, kiongozi wa walio wengi bungeni Kimani Ichungwa, kiongozi wa walio wachache bungeni Junet Mohammed waliweza kualikwa katika Citizen TV na Jeff Koinange kwenye mpango wake almaarufu Jeff Koinange Live. Na wawili hao ilikuwa wazungumzie masuala ya uamuzi uliofanywa na Moses Wetangula kubatilisha uamuzi uliokuwa umefanywa hapo mbeleni na mahakama kuwa Junet Mohammed ndiye anafaa kuwa kiongozi wa walio wengi. Sasa one hour before interview, Jeff Koinange akapokea simu kutoka kwa wawili hao kwamba wameweza kuitwa ghafla katika State House kwa minajili ya mazungumzo maalum. Ina maana kwamba wawili hao wana ushirikiano wa karibu sana, kwa sababu kwa mfano tu, iwapo Junet Mohammed hakuweza kufurahishwa na yale ambayo yalijiri, angefika katika mahojiano yale, lakini kwa sababu labda ni kandanda ama kadi za hapa na pale hakuweza kufika, kwa sababu labda Kimani Ichungwa kwa upande mwingine tunaweza kosa kumlaumu. Kwa sababu gani? Yeye ndiye kiongozi wa walio wengi katika bunge, na labda kuenda katika mahojiano hayo ingesababisha mvutano baina yake na viongozi wakuu serikalini, ikiwemo Rais William Ruto, ikiwemo viongozi kadha katika muungano ule wa Kenya Kwanza. Sasa kinachosikitisha ni kwamba Junet Mohammed anapozungumza hapa nje, kwa mara nyingi huonekana kama mtu ambaye ana wajali sana Wakenya, na ndio maana anapozungumza mbele ya watu utaona ni mtu tofauti, mtu mwenye ana maono na mtu mwenye anahisia Kenya katika roho yake, lakini inapofikia katika boardroom meetings anazungumza kitofauti na yale anayozungumza mbele ya kamera zile ambazo sisi ama mimi na wewe mtazamaji wangu huwa tunaziangalia. Sasa upinzani, kuna masuala mawili hapa kwa haraka zaidi. Upinzani unaogopa wazi kujitokeza na kupinga serikali kwa sababu labda kadha, mojawapo ikiwa ni wasionekane wazi wa serikali kwa sababu Raila bado hajaweza kumaliza safari yake ya Addis Ababa ambayo inatarajiwa kukamilika Jumamosi na Jumapili wiki hii. Na jambo la pili ni kwamba upinzani wanataka kupima safari hiyo. Ndio maana Junet Mohammed hakuweza kufika mbele ya mahojiano yale. Jambo la pili ambalo linajitokeza wazi ni kwamba iwapo Raila Odinga atakosa kushinda katika uchaguzi ule wa African Union Chairman, akirejea nyumbani, ndipo labda viongozi hao wa upinzani wataweza kujumuishwa kwa pamoja ili kutoa mwelekeo mpya wa kisiasa za Kenya haswa katika bunge lile kuu, kwa sababu bunge kuu ndilo jungu la masuala mengi katika nchi ya Kenya. Kufikia hapo basi, mtazamaji, nimefika mwisho wa takwimu hizo za kisiasa. Kama una maoni zaidi unaweza kuyaweka katika comment section, na pia nakusihi uweze kuweka like na pia uweze kutusaidia ili tuweze kukua kwa haraka zaidi kama channel ambayo unaitegemea katika masuala ya kisiasa, na pia uweze kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata yote ambayo yanajiri haswa katika ulingo wa kisiasa, ili kujifahamisha na kujua mwelekeo ambao unafaa kuchukuliwa katika masuala yote ya kisiasa.